Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wengi wanamsema sana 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 Mange Kimambi kwenye video mbalimbali ambazo zinapostiwa hapa za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakienjoy na kufurahi wao. Kila ambacho Mange Kimambi alikidai, alikiongea, alikisema kwa Watanzania kuwa Diamond na Zuchu hawako pamoja. Zuchu ni kama anataka kutoka WCB, anaugulia penzi aliko sawa, anateseka, mara kuna mavoice ametoka na vitu kama hivyo. Kitendo cha Zuchu na Diamond Platnumz kuwa pamoja basi imekuwa ni fimbo kubwa, ni pigo kubwa pia kwa Mange Kimambi kwa sababu kila ambacho aliwaaminisha watu manake kimeonekana sio cha kweli, au sio? Na kwenye comment section hapa kiukweli maoni ni mengi. Au akaja akasema namna hiyo jemedari. Au akaja akasema nampenda Zuchu kweli kweli. Au akaja akasema Zuchu ana moyo wa kipekee sana na kupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba umependeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba inzi tumepaliwa vibaya mno mwaka huu. Huyu akaja akasema mapenzi ya watu jamani yanaendelea kuwachanganya mpaka mtakapokuja kujua kuwa haya mambo hayawahusu. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi hupo alipo sijui ana hali gani jamani. So watu wengi wanatamani kujua Mange Kimambi atasemaje baada ya hiki bwana kuwa kimetokea, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuonekana wako pamoja na mambo yao yako safi kabisa, tofauti na vile ambavyo Mange Kimambi bwana aliwaaminisha Watanzania. Kwa sababu kwamba hizi ni dharau. Sasa sisi kama wakazi wa Marekani na vitongoji vyake hatujapenda kabisa. Anyway, tap tap the screen, kisha subscribe kwenye app, tukalie wote. Anasema in Chikonda's voice. So huyu hapa anamwambia Mange Kimambi eti kwamba sisi sasa hizi ni dharau. Sisi kama wakazi wa Marekani na vitongoji vyake vyote hatujapenda. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hakuna watu wa Mbeya kama bloggers wa Tanzania na kufuatilia maisha ya Zuchu. Anasema kwani mabinti wote wanaume zao ni waaminifu? Anasema kila siku Zuchu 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 Zuchu. Aolewe asiolewe kwani ni mwisho wa dunia. Mara akitoka WCB atakwisha. Mbona mama wetu Khadija Kopa anaimba mpaka sasa? Anasema kwamba hebu acheni ujinga bwana na ushamba. Maimartha Mange Kimambi hamkomi, kwamba hamkomi. Anasema simtachoka tu bure. Anasema kweli Zuchu anawapa pesa za kula na hizo umbea wenu. Lipia hapo niko na mambo ya motomoto. Anasema si ndio Mange anawaambiaga hivyo kila wakati. Mshamuona huyo Mange Kimambi wenu akiwa na ofisi. Maimartha naye Zuchu hivi kesho vile. Tumewachoka jamani, hakuna mtu mkamilifu mbele ya macho ya Mungu. So mwacheni Zuchu na maisha yake. Anasema na Diamond Platnumz ndio furaha yake. Hawajibu ila anafanya mambo kwa action. So ujumbe ni mrefu kweli kweli huo. Huyu akaja akasema kwamba tungekuwa tunafunuliwa mioyo, kila mtu anasoma moyo wa mwenzie, unasema nini, tungekimbiana. Unaweza mpenda mtu ambaye yeye anakuchukulia kama biashara au masilahi, ila wewe unampenda 100% bila uongo. Na unaweza ishi na mtu ukijua kuwa mnapendana, kumbe yeye anampenda mtu mwingine, yupo na wewe kwa sababu fulani. Hayo ndiyo maisha. Anasema Team Zuchu nimewaza tu, wala sijamuongelea bosi wenu. Nimewaza tu, hata kwenye maisha ya kawaida msinipopoe. Unaweza ona kuna mtu anachezewa, kumbe wewe ndio unachezewa kuzidi hata yeye. Life. Mungu atupe macho ya rohoni. So huu ujumbe pia alikuwa ameuandika huyu kwenye posti ambayo ilipostiwa ya Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba anasema amependeza sana jamani. Naomba muoane inshallah, Mungu wetu msikivu. Vumilia Zuchu wangu, ziba masikio kuwa na hofu. Ziba masikio kuwa kipofu. Anasema kwamba haya yote yana mwisho. Achana na maneno ya mitandaoni bwana. Bwana unaye na unatamba naye. Anasema ukirudi nitafute, mimi nawapenda sana. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi kazi anayo kuwaaminisha watu chuki kwa Zuchu, lakini wapi? Mara hapendwi, mara anachukiwa. Neno kupenda kitu kingine bwana.
Huyu akaja akasema kwamba je, mapenzi mpenzi wako anakusaliti na haujui utamkamataje? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba watu wakubwa mpo, kama unampenda okay, tangazo haya. Huyu akaja akasema kwamba kamuonesha, anasema kwamba kamuonesheni Mange Kimambi hii video labda atawapa kitu kingine tena. Huyu akaja akasema pia kwamba du, mimi nawapenda hawa watu. Huyu akaja akasema jamani, sijui wambea tutaficha wapi sura zetu. Katika haya maisha bwana, ogopa sana kuongelea watu ambao wanalala uchi au washalala uchi. Kwamba bwana, katika dunia ogopa sana kuongelea au kuingilia mambo ya watu ambao walishalala uchi, ni hatari sana. Ukifanya hivyo mambo yanaweza kaenda vice versa. Ushauri wako unaweza ukawa ndo kitu ambacho watakuja kuanza kukulaumu wewe kwamba wewe ndo sababu ya wao kutengana au ya wao najua zile. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba waacheni wambea, sijui wanasema nini kwa sasa. Huyu akaja akasema bado wanaongea lukuga. Huyu akasema kwamba jamani, nitieni Mange huku aje aone. Nitieni Mange jamani, aje aone. Kwa sababu kwamba hata kwamba watu huitwa king'ang'a usijali, kuna watu huku wanang'ang'ania kina Apeche ya Lolo. Anasema kwamba wanalilia kwenye baiskeli. Wewe unalilia kwenye gari mama. Kwa hiyo sisi jamani tusililiwe na wapenzi wetu kisa hatuna kitu. Kwa sababu kwamba Zuchu baby anasema see this useless bloggers Mange Kimambi. Yakaza kwamba jamani, nimeona kwa My TV kabla sija gundua kama ni Zuchu, nikawa naona ni mdada mwingine, roho wache niume, kuangalia vizuri kumbe bwana ni Kizuchu na kupenda sana.